Wanasema jini limetoka, lakini mganga yuko nyanga nyanga, hataki tena hata malipo. Amesema chukueni na huyo kuku tuliyemchinja mkamnyweni supu. Simba dhidi ya Dodoma Jiji si mchezo tu uliokuwa kawaida, bali ulikuwa ni mchezo wenye hadhi ya ubingwa. Simba akifunga bao 1-0 la Elie Mpanzu, lakini maneno ya Steven Barker yamenistua kidogo pale ambapo alianza kulalamikia ratiba ile ambayo awali viongozi wa Simba na watendaji wa Simba walikuwa wanaitetea kuwa ratiba haina shida.
It was a very difficult game. But when you've played 16 matches in 52 days,
Changamoto zilikuwa vipi? Ndiyo, ulikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini unapocheza mechi 16 ndani ya siku 52 ukiwa unacheza kila baada ya siku 3, hatimaye mambo yanakuwa magumu zaidi. Wachezaji wengi walikuwa na majeraha madogo madogo.
and we're up against a team that
Duchu wakati wa kupasha misuli moto alipata jeraha. Chama alikuwa anacheza akiwa na jeraha kidogo, Mwalimu naye alikuwa na jeraha hivyo hivyo kwa Toure, Rushine hakuwepo, na tulikuwa tunakabiliana na timu ambayo ni ngumu kucheza nayo, ikipanga ulinzi wa chini kabisa na wachezaji 6 nyuma ya viungo watatu. Hivyo ilikuwa ni ngumu kuvunja ngome yao. Kitu muhimu ni kufunga mapema ili walazimike kutoka hapo, unaweza ukapata bao la pili na la tatu. Lakini kadri muda unavyokwenda au kufunga katika kipindi cha kwanza, hata na hivyo si kwamba hatukutengeneza nafasi, tulikuwa na mipira kadhaa iliyookolewa kwenye mstari wa goli. Labda tulikosa bahati ya kupata bao kabla ya mapumziko. Ujumbe wangu wakati wa mapumziko ulikuwa ni kuendelea kucheza na kuendelea kushinikiza na kuendelea kushambulia. Tulishambulia mfululizo mara kwa mara hadi tukapata penalti. Tulifunga na kuwa mbele kwa bao 1-0, bado haikuwa rahisi. Usipopata bao la pili daima unampa mpinzani nafasi ndogo ya kurejea mchezoni. Dakika 15-20 za mwisho hazikuwa rahisi kwetu. Hata na hivyo tuliibuka washindi na wachezaji wameonyesha tulijitolea kwa hali ya juu sana, mapambano makubwa na ari ya kupigania nembo ya klabu ya Simba Sports Club. Katika michezo yetu 16 iliyopita tumeshinda 13 na kutoa sare 3. Sasa ni wakati wa mapumziko. Kwa bahati nzuri hatutacheza kwa wiki 3, hivyo wachezaji watapata muda mzuri wa kupona, kujirekebisha na kurejea wakiwa na nguvu mpya. Kisha tarejea kwenye mechi 5 muhimu za ligi na nusu fainali ya kombe la shirikisho, tukitarajia kufika fainali. Hivyo basi tupumzike kwanza, turudi tukiwa na nguvu na kushambulia ligi katika michezo 5 iliyobaki. Ndiyo, ulikuwa ni mchezo mgumu, si kwa sababu tulikuwa tukijilinda sana au tukipanga hatari nyingi, bali ilikuwa vigumu kuwavunja. Uchovu pamoja na majeraha madogo tuliokuwa nayo hautukufanya kuwa rahisi. Tulicheza na Dodoma Jiji ugenini, haikuwa rahisi. Tukacheza na TRA ugenini, haikuwa rahisi. Na Pamba pia ugenini haikuwa rahisi. Mechi zote zilikuwa ngumu kwa kiwango sawa, lakini kwa bahati nzuri leo tulipata njia ya kushinda, na hilo ndilo jambo la muhimu zaidi, bila kujali ugumu wake, na bado tumeonyesha tunaweza tukashinda hata katika mazingira magumu. Umeeleza malalamiko kuhusu ratiba. Je, huoni kama mna wachezaji wa kutosha kufanya mzunguko wa kikosi? Hapana kabisa. Hii haikubaliki. Hauwezi kucheza mechi 16 ndani ya siku 50. Si vizuri kwa afya ya wachezaji, si jambo linalowezekana, lakini tumelivuka hilo. Tumelisimamia. Hatuna kikosi kikubwa, tuna wachezaji 23 uwanjani na makipa watatu. Hivyo sio rahisi kufanya mzunguko wa kikosi hiko. Huoni kama kutoanza na mshambuliaji asili ni mpango wa makusudi? Hapana, Mpanzu amewahi kucheza kama mshambuliaji hapo awali. Sasa anacheza nafasi hiyo kwetu. Anaongeza nguvu ya kushambulia ya kina. Kwa bahati mbaya, yeye na mwalimu ndio chaguo tulizonazo. Mwalimu anatarajiwa kupewa muda zaidi wa kucheza, lakini alikuwa ni mgonjwa siku chache zilizopita, hivyo haikuwa rahisi kumpa dakika nyingi alizokuwa anazihitaji. Huyu ni Steven Barker akielezea ugumu wa ligi kuu Tanzania Bara. Michezo 16 ndani ya siku 50 si jambo jepesi. Mara baada ya mchezo ya jana, Chama Clatous alionekana kuondoka uwanjani akichechemea. Simba amesalia na michezo 5 ya ubingwa. Swali ni je, wataweza kubeba?
Playing every 3 days, eventually it does become tougher. A lot of players carrying knocks, a lot of niggles. Duchu during the warm-up broke down. Chama's playing with a bit of an injury. Mwalimu's playing with a bit of an injury. So was Toure. Rushine wasn't available. And we're up against a team that obviously are difficult to play against. Playing basically a very low block, 6 at the back, 3 midfielders. So it's difficult to just, you know, the key is to score early and then they have to come out of you and then maybe you can get the second and third. But as the game went longer, obviously we didn't get a goal in the first half.
But I don't think it wasn't due to chances created. We had a couple of goal line clearances, a little bit unlucky maybe to get a goal before halftime, but the message at halftime was just continue playing, continue asking questions, continue attacking, wave after wave after wave, just keep asking questions, and which we did, and we resulted in the penalty. Got the penalty, and then obviously at 1-0 it's never easy. So, if you don't get the second goal, you always give the opposition a half chance to get back into the game. So the last 15, 20 minutes wasn't easy for us. But we came through. The players have shown remarkable commitment, remarkable fight, remarkable ability and commitment to fight for the Simba Sports Club badge. In our last 16 matches, we've won 13 now and drawn 3. It's time for a rest. Fortunately, we don't play for 3 weeks. So the players will have a good full week recovery just to refresh, regroup, reset, and then we come back for 5 big league games and a semi-final of a cup, hopefully, to get ourselves into a final. So rest now, come back strong, and we attack the league in the last 5 matches.
Do you rate this as one of the toughest game you played this season?
Yeah, it was tough. I mean, it wasn't tough in terms of we were defending and having to clear alliances. It was just difficult in terms of breaking them down. And obviously the fatigue and the knocks and injuries that we've been carrying didn't make it easy for us. So yes, it was a tough game, but we played Dodoma away wasn't easy. We played TR away wasn't easy. Pamba away, similar type of level of difficult games. But fortunately, we found a way to win today, and I think that was the most important part. Regardless of how difficult it was, we still showed that we can win games when it's difficult.
Coach,
Seem like you like to play.
you have complained about the schedule.
Yes.
Don't you think you have enough players to have a healthy rotation?
No, not at all. It's insane. You can't play 16 games in 40, 50 days. It's just not. It's not good for the players. It's not good for their health. It's just not possible. But we've come through it. We've managed it, and we don't have a big squad. We've got 23 outfield players and 3 goalkeepers. So rotation isn't that easy.
Okay. You have been opting.
Coach, it seems like you don't like to start with a natural striker.
You have been.
Is it a game plan or you don't have?
No, Mpanzu's played as a striker in his career in the past. He's playing as a 9 for us. He's attacking the depth for us. Unfortunately, it's him and Mwalimu we have. Mwalimu was looking to get more game time, but unfortunately, he was ill the last couple of days, so it was not easy to give him more than the minutes that we gave him.